Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo walimu mbalimbali wa jamii na wasikilizaji pia wa jamii zetu za kiutu. Leo tunakuja kujua chanzo cha mwenge. Leo tuje kujua chanzo cha mwenge na namna mwenge unavyotafsirika leo. Tujue mwenge ulikuwa na thamani gani na kazi gani, tuseme kwa Watanzania, na pia tujue mwenge unaonekana una athari wapi. Jambo lolote lile, bila wewe mtu kwanza kujua historia ya jambo husika, huwezi kuona maana ya hilo jambo. Jambo lolote lile unatakiwa kwanza ujue historia yake na mlengo wake, ndio rahisi kuona maana ya jambo. Mwenge ni jambo lilifanywa zamani kabla Afrika Mashariki na Kati hakuna nchi yenye uhuru ima huria hata moja. Mwenge ulitunzwa historia yake kwa kabila mbili ndani ya hiyo Afrika ya Mashariki na Kati, na kabila zingine ziliendelea kwenda zinapokea ima kufuata misingi baada ya hizo kabila mbili kuwa zinajua jambo hilo la zamani na faida zake. Kabila zenyewe hizo za zamani na za kale ni kabila la Waluba na kabila la Wabondo na Heshimia. Kabila la Waluba na Wabondo hawa ndio waliorithi habari ya zamani kuhusu usimamizi wa watu na roho endelezi katika kusimamia watu.
Mwenge zamani, mwenge ulikuwa unatengenezwa kwenye mizumbwi ya kawaida hii, kwa maana watu wametengeneza kitu kama mkonga, ndani yake ndo kumewekwa yale makusudio ya kiroho, yanakuwa tu yamefungwa mle. Makusudio hayo yanakuwa yanaweza kuwekwa kwenye kitu chochote, kiwe chuma, udongo, mti, dhahabu. Hiyo zamani mwenge ulikutwa tangu zama hizo, hakunaga taifa, na kukawa kuna mienge miwili. Waluba wakawa wametunza huo msingi na Wabondo wakawa wametunza huo msingi. Leo ndo msikilize kwa umakini, ndo mtajua ilikuwaje, na mkienda kuangamia kwenye jambo hili mjijue mnaangamiaje. Kabila kongwe hizo mbili zikawa zina taaluma hiyo ya mwenge kwa ajili ya kusimamia roho za mazingira kuendelea kuishi vyema kwa watu. Wakati kabila zinakutana katika kugombana magomvi ya kawaida, wakaja kugunduana kwamba Waluba wana mwenge na Wabondo wana mwenge. Miaka hiyo mnajua si miaka yenu ya kalenda za Warumi, ni miaka ya zamani mno. Hayo mambo yakaendelea kuishi hivyo, hayo mambo hayo yakaendelea kuwa hivyo kwa usimamizi wa mazingira hayo na hatua zake. Wakati wamekwisha kuja kujitambua, hawa huku wana watu fulani na hawa huku wana watu fulani, ule mwenge ilikuwa ni taarifa ya kimungu inayokuwa imewekwa kwenye ule mwenge kwa lengo la kuendelea kusimamia usahihi wa watu walokwishaga kufa, wakasema jambo fulani lihimidiwe, mwenge ndo ukabakigi unafanya kazi hizo. Mkumbuke kipindi hicho bado mataifa hakuna bara hili, kwa maana ya bara la Arikasi hakuna mataifa kipindi hicho.
Ikaenda miaka mingi kupita, watu wakaanza sasa kuingiliana na watu wa mabara mengine, huku hizo hatua zipo. Wakati watu wa mataifa wanafanya ukoloni wao na kuwaendesha watu wa aina mbalimbali, vurugu kubwa zilianza kutokea huko Gabawi ya Ghana. Watu wa sehemu ile ya Gabawi ambao lilikuja kuitwa taifa la Ghana, wale ndo watu walioanza kujitoa kwenye changamoto kwa mapigano ya aina mbalimbali. Msaada ulosaidia zamani, watu walikuwa wanatembea kwa vyombo vya zamani hivyo hivyo, na walikuwa na taaluma za zamani zilizokuwa zinajua wapi kuna watu, wapi hakuna watu. Leo haya mambo mnayoyaita kuja kuwanga na kupaa angani, haya mambo yalikuwa ni ya watu kuagizwa sehemu kwenda kwa haraka na kujua taarifa za kule. Leo haiko tena hivyo. Leo imebaki ni kuangia watu na kuwapaka masizi. Lakini teknolojia hizo na taaluma hizo zilitumika kwa waagizwa walokuwa wanaagizwa sehemu ya mbali na kwenda kwa muda mfupi kwa kupeleka taarifa. Zamani barani humu kulikuwa kukitokea shida, kulikuwa kuna malunyeke, kwa maana mitazamo ya aina mbalimbali ilikuwa inaonyesha mahala fulani kuna shida na mahala fulani watu wanakufa. Hakuna TV kipindi hicho, hakuna simu kipindi hicho, lakini walikuwa na taarifa ya vyombo hivyo. Wanateua vijana kadhaa, wanasema ni upande huu wa mashariki, embu ingieni kwenye chombo cha asili hiki, nendeni kwanza mkatazame ni wapi. Wanaondoka wanakwenda mpaka sehemu husika, wanajua ni sehemu gani, wanaanza kutatuana na hayo. Kupitia hilo, wakati wakoloni wanaingia na wanafanya mambo yao, shida nyingi zikapita kwa watu kwa miaka mingi. Watu wakahitaji sasa kujinasua kutoka kwenye shida zile. Wakati wanapambana kujitoa kwenye shida zile, mwenge mmoja ule wa Waluba ule ukaamriwa usimamie pande ya Robasasta. Mwenge ule usimamie pande ya Robasasta, mtawanyiko kwenda mpaka sehemu za huko, tuseme Ghana, Burkina Faso na sehemu zingine, uende upande wa huko. Mwenge wa Wabondo huo upande wa kusimamia Tanganyika, kuja pande zote Kenya, Uganda, kuja mpaka huko. Kwanza muwe mnajua dhumuni la mwenge na lilikuwa na ukubwa gani endapo mngejielewaga.
Yakaenda hayo, mienge hiyo ikawa imegawanyika majukumu, huu mmoja umurike upande wa kule na huu mmoja umurike upande wa huku. Tawala zilivyoingia za watu wa Ulaya, wa Belgiji, wa Faransa na wengine, wakakuta kuna ugumu fulani wa mambo hapo, wakatumia tu sasa siasa ambayo naiongelea kila siku. Wakatumia siasa kwa maana unafiki, uranguzi, uchimvi katika kuwazunguka watu wa sehemu. Wakati huo ndo wakina Jonas Kasavubu wako wanaendelea kusimamia baadhi ya mambo machache kitawala. Mwenge ule ulokuwa wa Waluba ukaanza kutafutwa kwa namna ya kuzimishwa. Wakati unatafutwa kwa namna ya kuzimishwa, unafiki ukaingia, wakanunuliwa baadhi ya watu na baadhi ya makabila kwa lengo la kuupinga mwenge ule ambao wenyewe ndo ulikuwa unaitwa Flambeau ya kipindi hicho, na baadaye ukaja kuitwa Flambeau du Zaire baada ya Mobutu kufanya mateuzi yake, naye kuja kuishika nchi na kuifanya alivyoifanya. Wakagundua mwenge huu unaamsha roho za kishujaa za zamani, zinakuja kupambania mazingira kwa njia nyingine. Wabelgiji na wengine wakaweka pesa za kutosha kuwanunua watu kekakeka, watu wakanunulika na ule mwenge, wakaanza kusema wenyewe kwamba ule mwenge hauna maana yoyote, uzimishwe. Ukaenda hivyo, unafiki ukawa mkubwa, watu wa robasasta hiyo wakazungukwa. Na kulivyokuwa mivutano ya hapa na pale, Mobutu akaja akasimamia jambo hilo, akaweka sheria zake. Ndani ya sheria zake mwenge hakuupa maana, kwa sababu ungeweza kuleta zile nguvu za zamani katika hali ya kuwasaidia watu kiroho. Naye anataka kutawala kwa mapinduzi yake. Mwenge ule ukachukuliwa ukawekwa pembeni, na sera ya Waluba ikawa imezimwa pale, na habari ikawa imeishia hapo. Tangu huo mwenge ulipozimwa, kwa maana ya kutofanya kazi sera yake, ndiyo Robasasta iliyokuja kuitwa Kongo ikaingia kwenye giza kubwa mnaloliona mpaka sasa. Hakuna mkongomani atapata akili kirahisi bila kwanza kuja Tanganyika aelezwe yalokosekana kule yakaendelea huku kwa niaba ya watu wote wa nchi hizi. Nchi hizi za Msumbiji, Malawi, Zambia, Burundi, Rwanda, Kongo yenyewe, unaenda Mabukina Faso kule, Togo, Tanzania. Najua mnaelewa. Humu ni vizazi vya Mwanzalulu na Mpangolo ndo vilijaa sehemu hiyo, na baadaye mkaja kuunganika kwenye mizazi, kwa maana mizao mbalimbali. Baada ya ule mwenge kuingia kwenye giza ule wa Waluba, Wabondo wakauchukua wakwao, sasa ukavushwa ziwa, kwa maana ukaja ukawekwa sehemu ya pili ya Lwama ya Kigoma. Wale wakule wakawa wameachwa na ya kwao waliojiamulia na mambo mbalimbali walionunuliwa, ambao mmeona giza hilo mpaka sasa. Mwenge huu wa pili sasa ndo ukaja ukasimamia ukanda wote wa Tanganyika, na ikawa ni tuvu ya kiroho kwa ajili ya vizazi vyote vilivyokuweko na vilivyokuja kuungana na vizazi vya Mwanzalulu na Mpangolo. Kwa hiyo mwenge ukawa uko kwenye koo ya Wabulwa, koo ya Wabulwa ndani ya Wabondo, ndani ya Wabulwa kuna koo nyingine ya Washi Esombo. Ndani ya Waesombo ndo kulitunzwa mwenge, ambako humo ndo alizaliwa Mzee Kapele sasa, ambaye naye Mzee Kapele ndo baba wa Mwamilokoko. Kwa sababu jambo hilo lilikuwa ni jambo la mazingira mapana na halikuwa jambo binafsi. Kunapotokea taifa kujishika, inabidi mwenge ule wakabidhiwe watu waendeleze hatima yake. Mzee yule alivyomaliza hatua hizo, mwenge ukafanywa hivyo kwa niaba ya Tanganyika na hatua zake zikaendelea hivyo. Kukawa kukitokea tatizo lolote la namna ya kiroho, ulikuwa ukiongelewa mwenge, ima mwenge ukifanyiwa hatua zake, lile tatizo la kiroho la athari za kikoloni na mambo ya kilimwengu, ule mwenge unasaidia. Huyo mzazi, kwa sababu yeye hakuwa mwanasiasa na wala hakuwa msimamizi wa mambo ya taifa kwenye mambo mbalimbali, akabaki kuwa mwelekezi wa vitu vya asili na jadi. Ndiyo mpaka anakuja Nyerere sasa, ndani ya kupewa mambo mbalimbali, akajikuta amepewa na jukumu hilo, na akaona nguvu yake kipindi hicho. Kilichokosekana kwa Watanzania ima Watanganyika kipindi hicho, hakukuwaga Mtanganyika mwenye shule. Watu wote wa Tanganyika ima watu wa Arikas wakaanza kukosa habari muhimu ya vitu muhimu kwa sababu hawafundishwi historia ya vitu hivyo. Na vilipokuja sasa vyama vingi na vyenyewe ndo vikawa vimepokea siasa, maana yake humu unafiki sasa umekuwa mkubwa. Baada ya unafiki kuwa mkubwa, Baadhi ya viongozi ambao wako humu kwenye vyama vingi vya sasa, utaona wanakaa wanapampiwa sasa waupinge mwenge. Kwa tafsiri fupi, hawajui faida yake. Nami nikatoa historia fupi kwamba mwenge ulikuwa kwenye miadi, akifika rais wa tano, mwenge ule ulikuwa unatakiwa uhifadhiwe mahala pamoja na watu ambao walikuwa wakihitaji kuuona ima kutaiza nchi, ulikuwa unatakiwa uende ukawekwe pande za Tanganyika pale, na ndo maana kikaundwa kizumbwi kingine kidogo cha kwenda kukaa kwenye kilima Kilimanjaro pale. Ikafanywa hivyo kwa sababu kizumbwi kile kisaidiane na mwenge kwenye lengo la kusimamia roho na hatua zilizokuwa za mashujaa wa zamani kabla mataifa hayajakuwepo. Kwa hiyo mwenge huu wa pili ndio ukaendelea kuweko mpaka sasa. Utaona wanasiasa wasiyejua ukweli wa hicho kitu, kwa sababu wengine wametokea ndani ya diplomasia za wakoloni na hawajui mambo yao ya asili yalikuwepo na yalikuwa na maana gani. Unaona mtu anakaa bungeni anakwambia mwenge hauna maana yoyote, mwenge unakula tu faida za nchi, kumbe hauli faida za nchi, isipokuwa siasa iliyotengenezewa ndio mwenge unapoteza pesa. Siasa labda yatengwe mabilioni, mwenge uzungushwe, ufanywe hivi, hicho ndo mtabaki mnalia nacho. Kama ungekuwa umekaa mkoa mmoja kama ulivyoainishwa, ungekula bilioni ngapi? Maana yake walikuwa wanaandaliwa watu kila mkoa, zaidi ya watu 100 wanatoka wanaenda kuutaiza, ukiwa uko sehemu moja, wanasema kuhusu baraka za nchi yao. Ndio lengo la mwenge lilipaswa kuwa hivyo, na ndio lilikuwa agano la kwenye asili na jadi. Kwa hiyo mkiona siuongeleaji mwenge ni kwa sababu walikwisha kukabidhiwa watu wa serikali. Kwa hiyo ukiona mwenge umeshindikana kufanya kazi zake na mkaingia kwenye giza, mwe mnajua hatua ya serikali ndio imeshindwa kusimamia jambo hilo, sababu walipewa wasimamizi wa serikali tangu zamani wakati wa Nyerere. Kwa hiyo mkiona sasa mnaingiliwa sasa mapepo, maroho fulani ya ajabu, mnakuwa mnadhurika na msivyovijua, ni kwa sababu kwanza msingi wenyewe wa nchi mlishaanza kuuweka pembeni. Na wanasiasa wasiokuwa na maono na wasiojua chochote, unaona wanachukua muda, wanakwambia hili jambo waga halinaga kazi yoyote, linakula mafuta tu kulizungusha, ni kwa sababu hawajui haya. Mwenge ni mwangaza. Mwenge ni lugha ya Kibantu. Ukisema mwanga ieleweke. Ukisema mwanga ni mwanga kama wa jambo linalowaka kama sayari ambalo halikuwashwa na mtu. Ukisema mwenge maana yake ni jambo limelo, ni mwanga umekusudiwa kuwashwa kusimama na hatua za kiroho. Na hata ukisema wenge kwa maana ya wenge, unakuwa unazungumzia miwako ambayo ni milipuko kama cheche Na vitu mbalimbali vimevotokea vimurimuri, vile ndo vinaitwa wenge. Kwa hiyo maana ya vitu kwanza muijue, ili muwe mnapinga mambo mnayoyajua. Kwa hiyo ukiona mwenge uko hapo, uwe unajua mkiingiziwa siasa mkaufanya usitumike, muwe mnajua kitakachopita ndani ya serikali itakuwa ni majuto makubwa kupitiliza. Na serikali inakaa kusikiliza sikiliza sana wanasiasa bila kujua msingi halisi wa nchi ulikuwako kabla ya siasa kuwepo. Kwa hiyo siasa ni jambo lilikuwa linatakiwa lipokelewe tu, lakini lichanganuliwe na msingi mmoja wa kuishi kiutu. Hapa ndo mtaokoa taifa na watu wake. Kwa hiyo nimewapeni historia ya mwenge kwa ufupi. Kwa hiyo ukiona leo umetengenezwa wa kisasa, ile ni hatua sasa tu imeundwa kwa sasa, uwe imara, uwe vizuri kwa muda mrefu. Lakini maana halisi ya mwenge ikafanywa kama namna mwenge ulivyo, kwa kufata maadili yake yanavyosema. Hata kuumwa haya mnayoumwa Tanzania msingekuwaga hivyo. Leo ukiona Wakongo wamefika kwenye yale, muwe mnajua walichopitia. Mimi niwashukuru watu wa Arkasi ya Kati yote, Wakongo na Watanzania kwa ujumla. Masomo halisi ya mwenge na mienge iliyokuwepo yamekaa yako hivyo, na huo ndo ukweli wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.